Bahati ya kushiriki kwenye uzinduzi wa duka la dada yetu Niffer. Niffer tunamfahamu, ni mtangazaji mwenzetu, lakini pia yeye ameamua kuingia kwenye biashara. Sasa yeye tunataka tuambie siri ya mafanikio. Amena duka zuri sana liko Kinondoni. Tutapata stori nyingi kuhusiana na duka, lakini pia kuhusiana na maisha yake ya nje ya kazi zake. Niffer, mambo? Uko? Hongera sana kwa kitu ambacho kimefanyika leo, na labda tuambie imekuwaje ikawa leo na kwa nini ukafungua duka la Niffer na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa, before I say anything, nipende kuwashukuru waandishi wote ambao wameweza kufika hapa siku ya leo. Mchango wenu nyinyi kwa jamii ni mkubwa sana, kwa sababu nyinyi mkiamua kujiorganize hata mkasema jamani tunauzwa, watu wote wanaweza kukubali kwamba tunauzwa. So thank you so much, nawashukuru sana. Lakini pia kuhusu kwa nini nimefungua duka leo, leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, ni siku ambayo inaugawa mwaka sasa mara mbili.
Okay.
Ni half ambayo imebaki kumaliza mwaka. Lakini pia katika dini yetu siku ya Jumatano ni siku nzuri sana kuanza biashara, ni siku nzuri sana kufunga ndoa, ni siku nzuri yani kidini.
Dini gani?
Muslim.
Okay.
Yes. So kwa nini Niffer Outfit Store? Nimefungua Niffer Outfit Store kwa sababu ndio biashara ambayo napenda kuifanya, napenda kuuza nguo, napenda kupendeza, na ni biashara ambayo nimeifanya sasa hivi, huu ni mwaka wa kama wa pili na nusu, kwa sababu nimefungua duka mwaka 2020.
Okay. Oh.
2019 mwishoni au 2020 mwanzoni, sikumbuki vizuri. So nimefungua, nimeamua kupanua duka liwe kubwa zaidi kwa sababu natamani wateja wangu wakifika wapate sehemu nzuri ya kupiga picha, wapate sehemu nzuri ya kushop wakiwa na AC nzuri, unajua eh? Yaani kama vile tunavyoona Zara wanafanya, Dior wanafanya.
Oh.
Yes, kwa natamani hata wale ambao wanakuja huku pia waweze kuenjoy.
Okay. Sawa. Wewe unapenda kuvaa, huenda ndio kitu ambacho kimekushawishi ukafungua duka, lakini pia tunakuja kwenye upande wa biashara.
Yes. Yes.
Maduka ya nguo ni mengi na hata tunaangalia labda mastaa wanafungua maduka ya nguo na nini. Kwako wewe tukitoa nje ya kuvaa, biashara hii unaionaje?
Hii biashara ni ngumu kama hujui unachokifanya.
Okay.
Na kama unaifanya ukiwa hauipendi, ila unaifanya kwa sababu unataka hela. Unajua? Ukiifanya kwa sababu ni kitu unachokipenda, haijalishi wewe kuna maduka mangapi huku duniani, utapata riziki. Na kwenye dini yetu kuna kitu kimeandikwa kinaitwa kadari.
Okay.
Kile Mwenyezi Mungu alichokuandikia ukipata utakipata tu hata iwaje.
Yeah.
Kwa hiyo ili Mwenyezi Mungu akuzidishie ile kadari yako ni wewe kumuonesha kwamba una nia na unahitaji kufanya kile unachokifanya. Ambapo ukiwa na nia utawekeza zaidi kwenye ubunifu, utawekeza zaidi kwenye kujitofautisha na watu wengine. Kwa mfano ukiangalia tu hii line yote hapa nje, kuna maduka sio chini ya 5 ya nguo. Lakini kwa nini nimeshawishika kufungua duka langu hapa? Kwa sababu mimi ninajiamini na naamini ile riziki aliyoniandikia mimi Mungu, mwenzangu hawezi kuichukua atafanyaje.
Okay.
So
Okay, kwa Kitanzania of course vinasifika au maduka mengi yanasifika kwa kutoa bidhaa au kuuza nguo ambazo watu wanasema labda ni toleo labda la wanasema maronya wanaita kwa Kiswahili cha mtaani.
la mwisho,
Kwako wewe nimeona wakati unaelezea unajaribu kuelezea baadhi ya vitu unasema ni OG na nini na nini na nini. Waliokuwa Watanzania wanaamini kibongo bongo bwana, vitu vingi maronya, ndio maana watu wanaenda kununua nje na nini na nini. Sasa wewe unatuprove vipi kwamba nguo zako labda ni OG na ni quality nzuri ile ya kwanza na vitu kama hivyo?
kwanza, mara ya kwanza kabisa wakati naanza biashara nilitaka tu niwapunguze, yani kuna watu wanakuwa wanawakatisha watu tamaa. Unapomwambia mtu kwamba nguo za wabongo wengi ni ronya na nini, maana yake ni kwamba mtu asichukue nguo kutoka soko la Kariakoo. Mtu akikwambia nguo ni ronya, maana yake nguo inatoka Kariakoo. Sijui unaelewa? Lakini kwa mtu ambaye anatafuta maisha, soko la Kariakoo linaweza kukufanya ukatoboa ukafika sehemu yoyote unataka kufika. Kabla mimi sijaanza kuchukua nguo popote ninapoagiza, siwezi kutaja kwa security, lakini mimi nimechukua nguo sana Kariakoo before, na nilikuwa nachagua nguo nzuri kule kule Kariakoo.
Okay.
Unaweza kuona unaona huku mbona kama wanaleta ronya sana. Ni wewe na mtaji wako. Kama una hela nzuri unaweza kwani shika hii sweta. Unaionaje?
Nitaishika,
Umemake nyingi sana. Lakini ukiangalia quality yake ni quality nzuri. Nimeagiza nje. Ni nzuri, quality yake ni nzuri. Lakini ninachojaribu mimi kwa kufanya kwamba wateja wangu wa enjoy ni kwa sababu nawawekea bei kidogo ambayo iko chini na mtu yoyote anaweza ka afford. Lakini mfano kwenye kiatu, pale kwenye vile viatu ulivyoviona, kile ulichokipenda wewe ni 110,000. Sijui unaelewa? Lakini kuna kiatu cha juu yake ni kile kile ni 55,000. Kwa mimi ukija dukani kwangu sikwambii uongo. Nitakwambia hiki na hiki rangi ni sawa, brand ni Nike. Lakini hii ni 55, hii ni 110,000. Kwa hiyo wewe ndio utakayechagua ni kipi unachokitaka na ni kipi ambacho unaweza kukiafford.
Okay, sawa.
Of course tumeona una baadhi ya mastaa unaovalisha na hata I think kama miezi miwili mitatu tuliona pia Alikiba alikuwa anatagi sana kwamba anavalishwa na Niffer. Kuna ngoma nahisi alifanya video yake, nguo zako zilikuwa zimetoka hapa kwa Niffer.
Yes.
Kwa hiyo ni trust ambayo pia alikutengenezea trust kubwa sana kwa Tanzania. So far tujaona labda Ali, tujaona labda mastaa, tumeona Shilole kukualika maybe au ilikuwa hilo la kwanza, lakini pia kufanya, tunataka kujua experience yako kufanya kazi na mtu kama Alikiba, star ambao ni A-list ya Tanzania na East Africa, kukuamini na kuja kuvaa nguo zako, kwenda kushoot video na vitu kama hivyo, kwako inakutengenezea nini na ilikuwaje ukamshawishi mtu kama Alikiba kuja kuvaa kwako na kukutagi na vitu kama hivyo?
Hapo umeniuliza maswali mawili matatu.
Matatu kabisa. Yes.
Okay, so kwanza nilijisikiaje?
It means linahitaji maelezo marefu.
Marefu.
Yeah.
Kwanza ilikuwaje, nilijisikiaje?
Yes, kwanza ulimpata vipi Ali? Alafu kufanya kazi naye vipi? Alafu ulimshawishi vipi?
Kumpata nimekutana naye kutokana na kumpata imetokana na kufanya kazi na Nandy. Kwenye video ya Nibakishie. Ile video mimi ndo nilimstyle Ali. Scene zote zile alizocheza. Kwa hiyo nilipopeleka zile nguo, kwanza alikuwa surprised jinsi nilivyozipeleka zile nguo, kwa sababu nilipeleka nguo zilikuwa yani chache tofauti na mastylist wengine waliokuwa wameenda pale. Mastylist pale wakienda wanabeba masanduku, wengine mabegi, yani yamejaa vitu. Lakini mimi niliambiwa seti, niliuliza seti ziko ngapi, nikaambiwa seti ziko 4. Na hizo seti zitafanyika wapi na wapi na wapi, nikaambiwa seti moja ni sehemu ambayo kama wanakunywa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nilienda nikachukua nguo moja moja, yani kila set nilichukulia nguo, sikuweka extra kwa sababu nilikuwa naamini kile nitakachokipeleka kitamfaa na atapendeza.
Okay.
Kwa hiyo nilipopeleka zile nguo, yeye mwenyewe alikuwa surprised kwa sababu nilipofika aliniuliza, vipi wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni stylist wako kwenye video. Akaniuliza mbona hujakuja na nguo? Nilikuwa nimebeba mfuko mdogo tu. Nikamwambia ndo nguo zako ziko humu. Yaani kwanza alishangaa na hisi labda hajazoea. Alafu nilikuwa nimevaa zangu yani alikuwa na nguo kubwa yani kama yani unajua eh?
Yeah.
Ehe. Akaniuliza kwa hizi ndo nguo zangu? Nikamwambia ndio. Alivyoenda akajaribu. Kila nguo aliyojaribu ilimtosha.
Okay.
Zote. Yaani hakuna nguo ambayo aliniambia unajua hii sasa itabidi tubane au tufanyaje. Nguo zote zilimtosha. Ile siku ndo akaniambia you are so smart. Akaniuliza umewahi kufanya hii kazi sehemu yoyote ile na nini? Nikamweleza kwamba sijawahi. Mimi nauza tu nguo, Nandy ndo alikuwa anani trust namvalisha na nini. Kwa watu walikuwa wanaona kwamba anakuwa Mnyamwezi anabadilika. Ndo Nandy akaamua kwamba okay, kwenye hii video mimi nakupa wewe kazi mvalishe Ali. Mimi kwanza Nandy aliponipa ile kazi nilikataa. Being honest, nilikataa kabisa.
Kwa nini?
Na nilikuwa yani naona tu sitoweza. Unajua competition ya watu wanaowavalisha unaona kina nani au mnawajua, siwezi kuwataja. Kwa hiyo alivyoona Nandy akaniambia you can. Nilivyoenda pale, he's very friendly. I was like, wow. Sikutegemea kama it's going to be this way. Kwanza aliniuliza unataka nijaribu, unataka niwe na wewe hawa watu wakiwa kama nyinyi mlivyokuwepo hapa ndo ma design walivyokuwepo. Kwa hiyo aliniuliza unataka ni try hizi nguo na hawa wakiwepo au unataka uwe peke yako? So I was like nataka kuwa peke yangu.
Jibu likawaje?
Kwa hiyo nilimwambia nataka kuwa peke yangu. Yeah, nilimwambia I want to be alone. Akaniambia sawa. Baada ya siku mbili tukaenda location. Na kwenye location mimi sikuwepo. Wao walikuwa wameenda kushoot mbali huko Kimbiji. Mimi nilikuwa nipo, lakini nilipigiwa simu kwamba Ali amesema hawezi kufanya video mpaka stylist wake awepo. So I was like, oh really? Fine. Na kuna kitu kimoja tu alikuwa anahitaji. So nilitoka huku na boda boda mpaka kule ni 50,000. Nilitoka huku nikaenda mpaka kule. So I was very proud kufanya naye kazi, and actually sio kitu rahisi kumshawishi kwamba mimi siko kama watu wengine au nini. Mimi nimekaa naye yule kaka almost mwaka na miezi kama 7. Sijawahi hata kujisnap, hata kupiga naye picha, hata kufanya chochote. Nilikuwa tu hata nikikutana naye ni bosi fresh, kazi kazi over.
Sawa, ile ilikuwa ni video ya nani? Ikawaje aanze kukutana?
Baada ya ile video walivyo post post pale nini, kuna siku tu alikuja akanicheki tena. Alikuwa anakaribia kufanya nadhani ile album yake ya Only One King. Alinicheki. Akawa ananiambia kuna video nataka ufanye wewe, style wewe na nini. Utaweza? Nikamwambia yes, nitaweza. Lakini muda ule mambo ya chuo pia alikuwa ananichanganya sana kwa nilikuwa na huku nafanya huku, huku nafanya huku, huku nafanya huku, nafanya huku. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa sababu ya, lakini pia ndugu zake ambao wale ndugu zake ni rafiki zangu sana. Yeah, so na hiyo pia ilisaidia.
Okay. Sawa. Kuna changamoto yote ambayo ulikutana labda kufanya kazi na mtu kama
Of course changamoto ni kubwa sana. Before sijafanya kazi na Ali, sikuwahi kuandikwa sehemu yoyote ile mtandaoni. Baada ya kufanya kazi na Ali, yani ile siku ambayo amenitag, kesho yake, oh yeah, I was like, Huu ni mimi au ni?
Nani sasa? Yaani oya vipi yani?
Yani I was like, hey, yani nilikuwa natumia mpaka mama yangu ananiambia, sasa mwanangu, wewe wameandika kwamba hadi umetumia cheti cha mtu mwingine kusoma au mimi mwako sijui. Mama mwenyewe ananiuliza, mama, mimi sielewi. Na niwe mkweli nisiseme kwamba mimi nilikuwa strong, nilivyokuwa naona vile vitu nasema watajua wenyewe, wanililia. Yani I was like, no, this is not me. Kwa nini mtu anaandika kitu kama anakujua? Unaambiwa mara umetembea na konda, umetoka Bukoba umekuja na basi, sijui kisa unatembea na konda, mara una ukimwi. Yani alo vitu kibao. I was like, okay fine. Mpaka nikafanyaga test ya HIV live.
Really? Kwa kusikia maneno.
Yeah, on Instagram. Yeah, it was hard. Nilikuwa sielewi na uwezi amini mtu alionipa mimi nguvu ya kwamba stop hivi vitu ni Ali. Alinipigia simu akaniambia, Niffer, nimeona kila kitu kinachoendelea mtandaoni and you have to know umefanya kazi na mtu ambaye ni A artist. So hivi vitu vitakuja. Chukua udhu, soma dua, live your life.
Okay.
That's what I did.
Inawezekana zile zawadi ambazo ulikuwa unaposti zinatoka kwa Ali, eh?
No.
Zile nguo za Kiislamu Islam zile ulikuwa.
I know. Zile mimi nimenunua mwenyewe.
Kweli?
Yeah.
Ah, si ulikuwa unasema shemeji katulia.
Sijai kusema.
Okay, sawa. Okay, sawa. Unahisi kwa nini wasichana wakiwa karibu na watu kama akina Ali, mastaa wa A-list na wasanii wa Tanzania wanahisiwa wanatembea nao au wanakuwa nao kwenye relationship?
Sisemi kwa nia mbaya. Lakini ninachoweza kusema, tumetangulia kumjua yeye before hawajatujua sisi sasa wasichana ambao tunaonekana kama wasichana wa Instagram. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna type labda za wale wasanii, kuna type za wanawake ambao wanawapenda na watu labda wanajua. Kwa hiyo wakikuona na wewe ni type ya mwanamke ambaye Ali anaweza kadate naye, lazima watakudoubt hivyo.
Okay.
Sijui unaelewa?
Yeah.
Kuna watu wengi sana ambao wamefanya kazi na yeye, wewe hawakuwahi kuandika. Sijui unaelewa?
Okay. Kwa maana hiyo sasa wewe ni type ya mwanamke ambaye anaweza kadate naye.
Why not?
Okay?
Yes.
So you can.
I'm smart.
Okay.
I'm a Muslim.
Wow.
I'm hardworking. Sio tu Ali, ni mwanaume yoyote, yani ni mwanaume yoyote ambaye amekamilika na ana akili timamu.
Mume wa mtu lakini. Yeah.
Lazima atataka kuwa na mwanamke ambaye yuko form. Ina maana mwanaume akishuka, mwanamke ana uwezo wa kushika usukani na kaendesha familia mpaka mwanaume atakaporudi juu.
Okay.
Kila mwanaume anahitaji mwanamke wa hivyo.
Wanasema lisemwalo lipo.
Na kama alipo linakuja
Hatuja, yes, haujawahi kuandikwa na star yoyote.
binti ambaye amekuwa akiwavalisha wasanii tofauti na nini? Mention.
Hamna.
No one.
Okay.
So that's the reason too. Like why Niffer? Unaelewa? Na lakini pia mimi mwanzo nilikuwa naumia, nilikuwa hadi na search mwenyewe page za udaku. Leo sijaandikwa kweli. Naogopa. Lakini kuna kitu nikaja kugundua, kuna watu wanalipa waandikwe. Sijui unaelewa? Yaani kuna mtu unaweza kukuta anatukanwa mtandaoni lakini amelipa atukanwe. It's different from me. Na leo naweza nikasema kuna page iliyokuwa inanichafua wakati yale amenipost. Yule mwenye ile page aliwahi kunitafuta. Akaniambia, Niffer, nyinyi hampandi kwenye magari ya mabosi zenu?
Wewe tujibu swali letu kwanza.
No, hampandi kwenye magari ya mabosi zenu.
Ah, mimi sipandi.
Napanda alafu natoka.
Au waga wanadhani kwamba nafika sehemu labda napaki gari huku, Ali anapaki gari kule afu namrushia. Bosi, nguo hizo hapo.
Eh.
Eh?
Ah, kwa maana hiyo ulipanda kwenye gari kweli?
Sasa sijapanda, nimeenda mpaka kwake.
Oh.
Mara nyingi tu ni mmoja kati ya sehemu ya kazi.
Okay.
Unanielewa? Na mimi yule yani sijui hata waseme kitu gani kwa kweli.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yani haiwezekani.
Haiwezi kutoka. Na mke wa Alikiba anafahamu kama wewe ni stylish wake?
Probably nafahamu, sina muona mume wake anapendeza.
Probably.
Ikitokea akarusha kete labda Alikiba
Nani?
Mke wa pili ama?
akakurushia kete nyumbani,
Kete yake utaipokeaje?
Ya, mke wa pili.
utaipokeaje?
Nitaipokea vizuri.
Asante. Uko tayari kuolewa mke wa pili kwa hiyo? Na Alikiba.
Hapana, ona.
Ah, wewe.
Kete ya Alikiba ikitokea imekudondokea, utaipokea vizuri, lakini hauko tayari kuwa mke wa pili.
Yeah. How?
Sasa how?
Yani nitaipokea vizuri, nitaisafisha ili irudi ilikotoka.
Ah.
Ah?
Kwa maana hiyo ikitokea wewe ni mtoto wa Kiislamu na Ali pia Muislamu, ikatokea labda anataka kuoa mke wa pili kwa Niffer, kwa maana hiyo unasema kwamba haiwezi ikatokea.
Yeye mwenyewe alishawahi kuniambia kwa jinsi ninavyofanya kazi na ninavyohangaika sitakiwi kuwa option, inabidi niwe priority.
Oh.
Wewe.
Yeah.
Kwa ilikuwaje kwanza hiyo story?
Mlianzia wapi?
No, yani ukiwa na mtu ambaye una lazima tu atakuongea na simu.
Oh.
Alikuwa ananiuliza sana, mbona siku hata unaongea na simu nini? Na hiyo ilitokana na Nandy. Yani tulikuwa tukikaa na Nandy kidogo tu number 1 Billnass anampigia save number 1. Kidogo Billnass anampigia, nini, akaniambia, wewe mbona tukuonage unaongea na simu vipi wewe?
Ah, okay, kwa maana Ali kuna dalili fulani alizionyesha
No, hata wewe unaweza ukaniuliza.
kwamba
Hata wewe unaweza ukaniuliza, ukaniuliza kama nina boyfriend.
yani kwamba hivi wewe hufai kuolewa mke wa pili, unatakiwa kuoa mke wa kwanza. Kwa nini alikuuliza hivyo?
Kwa sababu kutokana na story ya ex wangu nilimpata.
Okay.
Kwa kipindi kile nilikuwa bado nina maumivu, ukiwa na maumivu.
Unakuwa unashindwa kufikiria. Kwa hiyo nikawa nasema yani mimi akirudi ex wangu naweza nikamsamehe tu kuolewa mke wa pili.
Mlianzia wapi hiyo story mpaka ikafikia huko kwa ex wako ukamhadisia?
Ilikuwaje?
Yeah, no, ni situations zinatokea.
Kuna mengi.
Kijiweni.
Kuna mengi sana sana.
Yes, Niffer, hongera. Hongera sana. Una chochote cha kumwambia Alikiba?
Eh?
Una chochote cha kumwambia Alikiba sasa hivi anakuangalia?
King.
Hapo kwanza.
Only one
Chochote mama, chochote, chochote anakuangalia sasa hivi Ali.
kwa
Amekusupport sana. Ni uongo mbaya.
Amemsupport.
Ali ni msanii A-list wa wasanii Tanzania top. Kukutagi it means kwamba East Africa, Tanzania nzima, Africa imekuona. Si ndio? Ni bosi wako wewe.
akiwemo member wa P Square amekuona.
Amekuona. Sawa, twende hapo. Mwambie neno moja Ali.
Ama wa mahaba.
Anachoweza kumwambia ni kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia kwa namna yoyote ambayo amekuwa akijitoa kwa ajili yangu. Ni mtu ambaye umekuwa ukinishauri sana, umekuwa ukinielekeza sana, umekuwa ukinitetea sana. Yaani hapo kwa kunitetea sana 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 sana. Ndio maana labda mpaka leo mpaka kesho, hata kama hakuna kazi ya kufanya unaweza ukanicheki ukaniambia, oh, fanya kitu fulani hivi na hivi na hivi. Acha kitu fulani nimesikia hivi na hivi na hivi.
Anakupaka idea kumbe.
Of course.
Okay.
Yeah. Mara ngapi anapost video ambazo hakuna mziki wake, hakuna nini, tu nimevaa, nimependeza, nimetembea vile, ananiambia.
Okay, sawa. Paketi yake kuoa mke wa pili haitawezekana. Ya mwisho hiyo mama, alafu tu nani?
Haitowezekana kwa sababu I'm not an option, I'm a priority.
Oh, kwa maana hiyo aachane na wote.
Inabidi aachane alafu ndo akupate wewe. Njiani unabaki kwa Alikiba.
Thank you so much. I love you guys.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.